Naam, karibu moja kwa moja kuianza hii simulizi yetu, simulizi ya maisha, simulizi iitwayo Penzi la Nguva na Mvuvi. Ilikuwaje mpaka wakazama katika hili penzi zito la mvuvi pamoja na nguva, ambapo tunatambua kabisa kwamba nguva ni samaki mtu, lakini pia mvuvi ni binadamu wa kawaida. Mimi naitwa Mr. L9 Simulizi. Karibu ni kusimulia simulizi hii nzuri kabisa yenye hisia na mafunzo makubwa juu ya maisha yetu. Usione watu wanatembea barabarani, wana mengi sana kukuelezea. Ukimuuliza mtu kitu chochote atakupa historia nzito, utashika kichwa. Karibu. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa kunipa uhai. Ninakushukuru kwa kusimama na mimi mpaka kusogeza simulizi hii yenye ukweli ndani yake. Asante kwa kushusha pumzi hii yenye urefu wa majaribu, yenye urefu wa simanzi. Waja wako wanaenda kunisikiliza sasa. Umaskini, umaskini, umasikini. Kwa nini umaskini? Kwa nini? Nilizaliwa katika kijiji cha Shungumbweni mkoani Pwani. Nilizaliwa nchini Tanzania. Wazazi wangu walinipatia jina la Juma na nilikuwa ni mtoto pekee katika familia yangu. Baba yangu aliitwa Mzee Hamadi na alikuwa ndo mvuvi mahiri sana kijijini kwetu. Baba alianza kunifunza shughuli za uvuvi nikiwa na miaka 15 tu, mara tu baada ya kumaliza elimu yangu ya shule ya msingi. Na tangu wakati huo uvuvi ndo ukawa kabisa kazi yangu niliyokuwa nimedumu nayo kwa muda mrefu. Nilikuwa ninaimudu vyema sana. Baada ya miaka kadhaa kupita nikiwa nafanya shughuli zangu za uvuvi, nakumbuka siku moja yalikuwa yapata majira ya alasiri. Nilikuwa nimejikuta nimeketi nikaanza kuwaza mambo mengi sana, kwamba hatimaye nimekuwa kijana na ni wakati wa mimi kutengeneza maisha yangu. Nilifikiria sana juu ya maisha yangu ya baadaye. Nilifikiria sana. Hivyo nikafanya maamuzi ya kufanya jambo ambalo sikuwahi kabisa kulifanya hapo nyuma kabla. Niliamua kwenda kuvua peke yangu baharini. Niliamua kuzama katika mtumbwi, nikaondoka peke yangu. Basi niliinuka haraka haraka nikaelekea ufukweni vizuri tu. Ilikuwa ni maeneo tulikuwa tunahifadhia vifaa vyetu vya kufanya uvuvi. Nilipokuwa nimefika pale, nikaanza kusukuma moja ya mitumbwi kuelekea katika maji. Nilipofikisha baharini, nilikuwa ndani yake. Nikaanza kupiga makasia vizuri, nikaanza safari ya kuelekea kule kati baharini. Mwanzo bahari ilikuwa na upepo pamoja na mawimbi kwa kiasi kidogo tu. Lakini kadri nilivyokuwa najongea kuelekea katikati ya bahari, ndivyo hali ya hewa ya bahari ilizidi kubadilika kabisa na upepo kaanza kuwa mkali. Mawimbi yakazidi kupita kasi, mawimbi yakazidi kuwa makubwa zaidi. Na hapo nikaona ni heri tu nigeuze na mtumbwi wangu nianze safari ya kurejea ufukweni. Nikapiga makasia, nikaugeuza mtumbwi wangu, nikaanza safari kurejea nchi kavu. Lakini sasa mawimbi ndo hayo, upepo uliongezeka. Nikaanza kuingiwa na hofu kubwa sana. Mara nikaanza kuona kwamba mbona kama naishiwa uwezo wangu kabisa wa kutawala mtumbwi, nashindwa kujongea kwa kutumia makasia. Muda huo mawimbi ya bahari yaliusukuma kabisa kwa kasi chombo changu. Kilikuwa kinapelekwa huko na huko. Mara ghafla wimbi kubwa likapindua mtumbwi wangu na mimi nikawa nimetupwa katika maji baharini. Nilijaribu kuogelea. Nilijaribu kupiga mbizi taratibu, lakini mawimbi yalikuwa ni makubwa sana. Mara nikaanza kabisa kuchoka, Nikaanza kunywa maji mengi sana, na kisha baadaye nilipoteza fahamu. Sikutambua chochote msikilizaji. Sikuelewa ni kitu gani kiliendelea pale. Fahamu ziliponirejea nilijikuta nimelala kifudifudi mchangani katika fukwe. Maji ya bahari yalikuwa amenisukuma hadi mahali hapo. Sasa nikawa nimebaki nimelala pale pale katika fukwe, kwa maana nguvu zangu zilikuwa kabisa zimeniishia. Baada ya muda nikaamua kujiinua taratibu. Nikasimama taratibu, nikaanza kutembea. Lakini nguvu za kutembea zilikuwa hamnazo. Nilikuwa sina nguvu za kutembea vizuri. Nilianza kujivutavuta kwa lengo langu tu lilikuwa ni kutaka kuelewa ni wapi sasa nilipokuwa kwa muda huo. Nilitazama huku na huko, nikagundua kwamba nilikuwa nipo katika kipande cha ardhi kilichokuwa kimezungukwa na maji pande zote. Nilikuwa nipo katika kisiwa kidogo, sikuwa katika fukwe zilizokuwa karibu kabisa na kijiji chetu. Nilikuwa mbali, sikuelewa ni wapi. Moja kwa moja nikawa nimetamaki. Nikasema, kwa nini? Niko wapi huku? Kwa sababu nilikiona kisiwa hicho kitakuwa kiko mbali kabisa na nchi kavu. Kwamba ilikuwa hapo mwenyewe au nilikuwa nimeletwa na mtu yoyote hapa. Niliona kabisa haikuwa kazi rahisi kupata msaada mahali hapo. Nilikuwa niko mbali kabisa na nchi kavu. Sasa nikiwa nimefadhaika sana na hali hiyo iliyokuwa nayo kwa muda huo, pamoja na mazingira kisiwani hapo, na mwili wangu ulikuwa umeishiwa nguvu kwa muda huo. Mara ghafla nikaanza kuhisi kama kuna kitu cha baridi kikinigusa begani kwangu kutoka nyuma yangu. Nikashtuka. Nilitaka kugeuka kutazama ni kitu gani kilichokuwa kimenigusa mwili wangu. Mwili wangu ulikosa nguvu hata za kugeuka. Na mara nikasikia sauti ya kike ikiniambia eti, uko salama? Nilijiuliza msikilizaji, ni sauti ya kike imetokea wapi? Na taratibu nilijigeuza nikatazama huyo mwanamke aliyeniongelesha alikuwa ametokea wapi? Nilipogeuka nilimwona msichana akiwa amesimama nyuma yangu akinitizama. Kwa wakati mmoja nilikuwa nimeshtuka, lakini pia nilikuwa nimefarijika kumwona yule binti. Nilifarijika kwa sababu nilikuwa kabisa niko peke yangu mahali hapo kisiwani. Nikasema nimepata msaada, lakini moyo wangu ulishtuka sana. Nilijiuliza ametokea wapi? Kwa kuwa nilikuwa bado nahisi kutokuwa na nguvu, nilijikuta naanguka chini na mara nyingine tena nilipoteza fahamu. Sikujua kilichoendelea pale mpaka baadaye fahamu zangu ziliponirejea. Sikufahamu kilichotokea. Lakini baadaye nilipokuja kupata fahamu zangu ziliporejea, kitu cha kwanza kukiona alikuwa ni yule mwanamke, yule msichana mzuri. Alikuwa ameuelekeza uso wake kunitazama mimi. Uso wake ulikuwa umepambwa na tabasamu zito, na binti alionekana kufurahia kuzinduka kwangu na kurudisha fahamu. Kiukweli fahamu zangu zikarejea, lakini bado nilikuwa nimebaki tu nimelala chini. Nilikuwa nimepumzika na huku nikiwa namtazama sana yule binti. Na binti akawa amebakia ameketi pale pale akiwa pembeni yangu. Nilitaka kumuuliza, dada, umefikaje hapa kisiwani? Lakini kama angeweza kunisaidia kuondoka hapo pia ingelikuwa ni jambo zuri sana. Lakini nilikuwa nimeishiwa nguvu kiukweli, sikuweza hata kumuongelesha. Nikiwa naendelea kumtazama, nikaanza kugundua jinsi gani alikuwa ni mrembo sana yule binti. Alikuwa amependeza hasa. Na hakika kadri nilivyozidi kumtazama ndivyo nilivyozidi kubaini kabisa uzuri wake na kuungamua kwamba huyu binti sikuwahi kabisa kumuona. Sikuwahi kumuona msichana mzuri kumshinda yeye hata kabla ya hapo. Nilirudisha hata kumbukumbu zangu nyuma. Niliwakumbuka kina Aisha na kina Bettina, lakini bado hakumfikia mrembo huyo. Alipendeza. Alikuwa ni mzuri wa sura pamoja na umbo.
Ana vijishimo katika mashavu yake, macho yake ya kulegea. Alikuwa na macho mazuri sana, macho ya kuvutia. Midomo yake ilikuwa ni minene. Nywele zake ndefu alizitupia upande wa mbele wa bega lake la mkono wa kulia. Nilizidi kumkagua sana. Nilizidi kutazama shingo yake nyembamba, na kisha nikawa nimeshusha macho yangu moja kwa moja mpaka katika kifua chake kilichokuwa kimejazia. Kilikuwa kimejaa vizuri. Nilimtazama mpaka tumbo lake. Nilimtazama mpaka kiuno chake chembamba. Huyu mrembo alikuwa na shepu mzuri hasa, na huku rangi yake ilikuwa ni mororo, ilikuwa ni yenye kuvutia. Sikuishia hapo, nikaendelea kushusha macho yangu nikimtazama, na ndipo nikashtuka nilipoona kwamba yule binti hakuwa na miguu kama binadamu wa kawaida. Badala yake nilichokuwa nimekiona, msikilizaji, ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Mpaka wakati huo nilikuwa nikifikiria sana, na ninakumbuka nilishawahi kuwasikiliza hawa katika simulizi tu kwamba huyu binti alikuwa na mkia wa samaki badala ya miguu. Nilishtuka sana kiukweli. Sikuwahi kumwona mtu wa design kama hii. Sikuwahi kukutana na samaki mtu kabla ya hapo. Ndio mara yangu ya kwanza. Mkia wake wa samaki ulikuwa wenye rangi ya bluu pamoja na dhahabu. Mapigo moyo wangu yalienda mbio sana. Uso wangu ulidhihirisha hofu kubwa sana nilikuwa nayo ndani ya moyo wangu. Yule msichana akawa amegundua, akaniambia, usihofu wala usiwe na uoga. Umekuwa ni mtu mwenye bahati sana kwa kuweza kuonana na kiumbe kama mimi. Unajua kwamba tukio la mwanadamu kuonana na nguva hutokea mara moja moja tu katika miaka 1000 maybe, naweza kusema hivyo. Kwa tuseme kwamba moja kwa moja una bahati sana kukutana na mimi. Lakini nikuombe kitu kimoja tu. Usije kumwambia binadamu mwingine yote yule kwamba umekutana na kiumbe kama mimi. Nadhani utakuwa umenielewa, eh? Usije kumwambia. Nakuomba iwe siri yako. Msikilizaji, niliitikia kwamba nitaitunza siri hiyo. Baada ya kumwambia kwamba nitaitunza siri hiyo, akawa ametabasamu na kisha akaanza kutambaa na mkia wake kutoka ufukweni tulipokuwepo. Akaingia katika maji na kuanza kuogelea hadi pale alipopotelea kabisa machoni kwangu. Baada ya hapo nilipitwa na usingizi mzito. Nilipokuja kuamka usiku ulikuwa umekwisha kuingia na mwanga wa mbalamwezi ulikuwa umetawala na kuniwezesha mimi kuona vizuri kabisa mazingira yale. Mara ghafla tena nikahisi kuna kitu pembezoni kwangu. Nilipotazama kwa makini niligundua kwamba kumbe yule binti Nguva alikuwa amelala pembeni yangu, amepumzika. Nikabaki namtazama tu, nikimchunguza vizuri kabisa ule mkia wake mkubwa samaki uliokuwa mkubwa mara mbili ya urefu wake kutoka kiunoni kwake mpaka kichwani, na kufanya sehemu kubwa za mwili wake kuwa ni za kuanzia kiunoni hadi mwisho wa mkia wake. Hakika binti Nguva alikuwa na mwili mkubwa sana kulinganisha na miili ya binadamu wa kawaida, lakini pia alikuwa ni mzuri sana, mwenye umbo, na alikuwa ni mzuri wa sura. Sasa muda huo nikiwa naendelea kabisa kuchunguza mwili wake, nilijikuta napitiwa na usingizi kwa mara nyingine tena, nikalala. Nilikuja kuamka kwa mara nyingine tena ambapo sasa kulikuwa kumekucha. Jua lilikwisha kuchomoza. Nilipokuja kuyafumbua macho yangu vizuri, nilimwona binti Nguva amelala pembeni yangu tena, na huku akiniangalia kabisa uso wangu. Uso wake ulikuwa umejawa tabasamu. Uso wake ukiwa umejawa tabasamu. Aliniuliza, okay, unajisikiaje sasa? Hakika wakati huo nilikuwa najisikia vizuri kabisa.
Uchovu wote ambao ulikuwa umenikamata ulikwisha kuniisha. Nilimtizama nikamjibu kwamba najisikia vizuri sana, niko vizuri sasa. Aliendelea kunitazama na huku akiwa na tabasamu yule mwanamke.
Nimekuletea chakula.
Mara akageuka nyuma yake, ndipo nikaona nikagundua kwamba palikuwa kuna masinia, mabakuli na mabilauri yaliyokuwa yamefunikwa. Naye akawa amefunua bakuli moja, ilikuwa lina rangi ya dhahabu, na kisha akawa amelinua juu na kuliweka karibu yangu vizuri. Nami nikaona kwa ndani ya bakuli hilo kulikuwa kuna biriani nzuri sana. Kiukweli kadri nilivyozidi kutazama chakula kile, harufu yake ndivyo ilivyozidi kunikolea. Nikaona kwamba yani hichi chakula kilikuwa kimepikwa kwa ustadi mkubwa sana. Basi akawa amenikaribisha kula na mimi nikaanza kula kwa furaha pia. Nikiwa naendelea kula, yule binti samaki akaanza kuniongelesha na huku akisema,
Mimi naitwa Sharima. Sasa sijui mwenzangu naitwa nani.
Nilimtizama nikaendelea kabisa kula, sikumjibu. Aliniuliza tena. Aliponiuliza niko nimemjibu nikamwambia, mimi naitwa Juma, ni mvuvi, lakini pia baba yangu mvuvi. Kiufupi mimi ni mtoto wa mvuvi. Natokea kijiji cha Shungubweni kule. Ndio.
Sawa.
Basi binti Nguva ama Sharima, kama mwanzo alivyojitambulisha, aliendelea kabisa kunitazama jinsi nilivyokuwa naendelea kula, na huku tabasamu lake pia likiendelea kutawala uso wake wa kupendeza. Mara kwa ameniambia,
Juma, nimependezwa na uwepo wako mahali hapa, na hivi utapenda kuishi na mimi hapa? Eti
Nilijikuta kabisa na chakula, nikabaki nikimtazama nikiwaza swali lake. Nikaanza kujiuliza kama kwa wakati huo nilikuwa nataka kabisa kubaki mahali hapo au niondoke au niishi naye. Nilijikuta simpati jibu la swali lake. Mara nikamwona akinyanyua bakuli nililokuwa nalitumia kwa ajili ya kula, na kisha akatia mkono wake wa kulia na kuchota chakula kilichokuwa humo katika bakuli. Baada ya kuchota chakula, akaelekea mkono wake wenye chakula mdomoni kwangu.
Eti alikuwa anataka kunilisha.
Japokuwa nilisita kabisa sinilishe, lakini kwangu nilijikuta nafungua mdomo wangu nikaanza kukila kile chakula alichokuwa kinilisha. Alinilisha chakula kile hadi kikaisha katika bakuli. Baada ya kumaliza kula, Sharima alianza kutambana mkia wake wa samaki kuelekea katika maji na kisha kuanza kuogelea. Baadaye alipoanza kuogelea vizuri, akaniita na mimi nikamfuata. Nilimfuata Sharima. Alikuwa na furaha sana na alitaka tucheze pamoja na kuogelea. Na mimi nilijikuta nikifurahia sana kuogelea na kucheza naye katika maji. Mara nikajikuta nikiwa nimembeba, nikaanza kuzunguka naye na huku nikitembea taratibu kuelekea kabisa ufukweni. Hakika hakika hisia za mapenzi zilianza kunifikia kwa Sharima. Tulipofika zetu ufukweni, moja kwa moja niko nimemshusha nikakaa naye pembeni yake.
Juma, yaani unaponitazama tu mimi kiukweli najisikia raha sana.
Kweli kweli.
Ya, najisikia raha kiukweli. Lakini hivi Juma, unapoitazama bahari unajua na vitu vingi sana eh? Alafu sio vitu, mpaka viumbe vingi sana vya ajabu vyenye uwezo mkubwa sana, huenda hata kumshinda binadamu. Lakini unavyoniona mimi hivi jinsi nilivyo, nina uwezo mkubwa sana. Naweza kubadilika badilika, naweza kubadili mkia wangu Huu unavyouona wa samaki. Nikiweka miguu ya kawaida, nikiwa kama binadamu wa kawaida. Na si tu kubadilika kuweka miguu yangu, na nikadumu nayo vizuri katika hali hii. Sawa eh? Naweza nikakaa nikiwa katika hali hii kwa miguu, yani miguu ya binadamu, nikiwa katika miguu ya binadamu. Nikakaa almost labda masaa 48. Sio, unaelewa eh? Lakini pia nina uwezo wa kukupa chochote utakachokitaka. Nina uwezo pia kukukinga wewe na maadui, na uwezo wa kukuona popote utakapokuwepo. Yaani naweza nikakwambia usiamini, lakini ndo ukweli jinsi ulivyo.
Kwa hiyo
Kama uniamini sawa, lakini kikweli Juma, natamani sana ubaki na mimi, tuishi wote hapa na hata tuna familia.
Yaani tuwe na familia?
Kwani kitu gani kisichowezekana Juma?
Sasa hilo linawezekana vipi? Wewe ni samaki, samaki mtu, na unaishi katika maji, huwezi kuishi muda wote nchi kavu, lakini pia mimi siwezi kabisa kuishi majini. Tutaishi kwa namna gani na kuanzisha familia? Itakuwaje?
Juma, kila kitu kinawezekana, na muda wote au muda unaostahili utakapofika utaelewa mambo mengi zaidi kuliko siku ya leo ambapo unahitaji kujua kila kitu. Sio, unaelewa eh? Kuwa na subra, utajua mambo mengi sana uliojificha.
Naam, nilitikisa kichwa changu nikajifanya nimekubaliana naye. Naye pia alitabasamu na kusogea karibu yangu. Akanikumbatia tukaanza kurindima. Nilianza kutembeza kauli mikango kidogo kama kanyoka vile katika mwili wake. Kitendo hicho kwangu kilinipa hisia kali sana. Basi nilimshika kiuno chake vizuri, nilimvutia kwangu. Taratibu nilipeleka kinywa changu katika mdomo wake nikambusu. Nikaweka mkono wangu wa kulia kifuani kwake nikaanza kabisa kumtomasa taratibu. Mahaba yalinitia wazimu. Nilizidi kabisa kuzipanda hisia. Mara nikaona kwamba mbona kwamba anahamisha mdomo wake katika sikio langu. Anaanza kuninongoneza. Ananiambia kwamba
ni wakati.
Sikuelewa alimaanisha nini, alimaanisha wakati gani, wakati upi? Lakini kabla sijaelewa, upepo mkali wa ajabu ulivuma na kisha ghafla ulimvuta toka mikononi kwangu na kisha kumsukumia katika maji na akatokomea kabisa machoni kwangu, sikumuona. Nilibaki nimepigwa na butwa, nikiangalia kule baharini akipotelea kwa upepo. Baada ya muda kidogo nikabakia peke yangu kisiwani, lakini kwangu hali ya hofu ya kupotelewa mtu nilianza kumpenda kidogo kwa nguvu zisizokuwa za kawaida. Ilianza tena kunirudia haja ya kutaka kurudi kijijini kwetu. Sikutamani kuendelea kubaki pale ufukweni, lakini ndio hivyo, msaada wangu utatoka wapi? Nikawa nimejiinua kutoka mahali pale ufukweni. Nilikuwa nimekaa kwa muda mrefu. Nikaanza kuzipiga hatua, nikianza kuzunguka kidogo kidogo mpaka pale giza lilipoingia. Nilipokuwa nimechoka, nilijitupa katika mchanga wa fukwe na kisha nikalala. Basi nilipokuja kuamka, kulikuwa tayari kumekucha. Nikawa nimekaa pale mchangani nikitafakari sana, nitapata wapi msaada wa kutoka kisiwani pale. Nilikumbuka wazazi wangu, niliwakumbuka sana. Nilikumbuka kijiji changu na rafiki zangu huko, lakini pia nilimkumbuka binti Nguva Sharima. Nilikumbuka jinsi alivyokuwa amechukuliwa na upepo wa ajabu, lakini pia nilikumbuka urembo wake wa hali ya juu. Nilikumbuka hali tuliyoanza kuifikia mimi na huyu samaki Nguva tuliokuwa nayo tunaielekea.
Kabla bado upepo haujamchukua, nilikumbuka ile hali ya kimapenzi tuliokuwa tukielekea. Basi nilibaki pale nikizunguka zunguka vizuri, na kisha baada ya muda nikawa nimelala tena kisiwani pale pasipo kupata msaada wote. Siku ya kwanza ilipita, siku ya pili ilipita, na siku ya tatu ikapita, mpaka ya nne ilipita, ya tano ikapita, nikiwa pale pale kisiwani sielewi. Siku ya sita ilifika nayo ikapita, na hatimaye siku ya saba ilifika nikiwa nipo pale pale kisiwani pasipo msaada wote. Lakini jambo la ajabu, hadi wakati huo sikuhisi njaa ya aina yoyote ile. Muda wote nilijihisi kwamba nimeshiba. Lakini ilikuwa ni ajabu sana hata kwako msikilizaji unanisikiliza. Lakini nilijua kutokuhisi kwangu njaa kulitokana na kula chakula kitamu cha ajabu cha binti Nguva aitwaye Sharima. Sikuhisi njaa katika siku zote hizo. Sasa nikiwa naendelea kuzunguka katika fukwe za kisiwa hicho, kwa mbali kabisa niliona kitu cheupe kwenye maji, na uzoefu wangu mara moja nilitambua kwamba lile ni jahazi la wavuvi. Nilifurahia sana. Niliona hatimaye naweza kupata sasa msaada, lakini pia nilikuwa nina wasiwasi sana kwa sababu jahazi lilionekana kuwa liko mbali kabisa kwangu na kisiwa nilichokuwepo. Hata hivyo, niliamua kulitilia maanani. Nikasema kwamba msaada nimeupata. Basi nilikuwa nimevua shati langu, nikaanza kupepea kwa juu kupungia jahazi. Nikaanza kupiga kelele za kuomba msaada mahali pale nilipokuwa. Niliendelea kulipunga lile shati langu vizuri. Nilikuwa nikiipungia jahazi kwa muda mrefu sana, lakini hata kidogo nikate tamaa kwamba walioko katika jahazi huenda ilikuwa bado hawajaniona au wasingeweza kuniona. Lakini hakika ilikuwa ni bahati kwangu, kwa sababu niligundua jahazi lilikuwa linakuja uelekeo wangu nilikuwepo. Ni dhahiri waliokuwa katika jahazi walikuwa wameniona vizuri. Kwa muda huo nikiwapungia kwa kutumia shati langu, na hivyo walikuwa wameanza kabisa kuelekea kuja katika ufuko wa kisiwa nilichokuwepo. Nilifurahia sana. Niliendelea kupunga lile shati langu vizuri hadi lile jahazi lilipokuwa limenifikia kabisa karibu na fukwe za kisiwa kile nilichokuwepo. Nikawa nimepanda kwenye jahazi hilo nikiwa na furaha kubwa sana, na huku nikiendelea kuwashukuru wale watu kwa kuweza kufika pale nilipokuwepo na kuniokoa. Lilikuwa ni jahazi la uvuvi na ndani yake kulikuwa kuna nyavu pamoja na vifaa vya kuvulia, lakini alikadhalika samaki kibao waliokwisha kuvuliwa walikuwepo. Wavuvi wale walionekana kushangaa sana kwa wao kunikuta katika kile kisiwa, na wakaona nihoji maswali mengi sana kwamba nimetokea wapi na nilikuwapo hapo katika kisiwa kwa muda gani. Niliwaambia ukweli kwamba mimi ni mvuvi kutoka kijiji cha Shungumbweni na kwamba jahazi langu lilikuwa limepinduliwa na upepo, na ndipo nilipojikuta nipo katika kisiwa hichi mlichokuwa mmenikutia. Walistaajabu sana, wakaniambia kwamba unafahamu kwamba kisiwa hichi ni kisiwa cha maajabu mengi na mazito na tena simulizi za kutisha. Hivyo mara moja waligeuza jahazi na kuanza safari ya kurudi bara. Nikiwa katika jahazi hilo, nilikuja kugundua kwamba wale walikuwa ni wavuvi kutoka katika kijiji kiitwacho Kisiju, kijiji ambacho kilikuwa kusini mwa kijiji chetu cha Shungumbweni. Yaani walikuwa ni kama majirani kwetu pia. Lakini basi kwa muda wote huo ndani ya jahazi wavuvi waliendelea kunisimulia hadithi walizowahi kabisa kusimuliwa juu ya maajabu ya kisiwa kile walichokuwa wamenikutia. Na mimi nikiwa sina hilo wala lile, niliendelea kuwasikiliza vizuri, nikabaki na sadiki yote yale niliyokuwa nikiyasikia wakianza kunisimulia au walipokuwa wakiendelea kunisimulia. Kwa maana mimi mwenyewe binafsi kwa wakati huo nilikwisha kuyashuhudia maajabu mazito ya kisiwa kile, lakini moja kwa moja sikuthubutu kuyasimulia niliyoyaona. Nilijiapiza kwamba sitamsimulia yoyote yule.
Hasa kuhusiana na binti Nguva Sharima. Sitathubutu kusema chochote kile. Jahazi liliendelea likaelekea katika fukwe za kijiji cha Kisiju. Tulifika majira jioni kabisa, hivyo ilinibidi nilale hapo katika hicho kijiji. Niliwashukuru sana wavuvi wale kiukweli kwa moyo wao, moyo wenye upendo wa kuniokoa, pamoja na ukarimu wao wa kunipa dhamana kubwa sana kufika mahali hapo na kupumzika nyakati za usiku wa siku ile. Na kesho, bahati nzuri kama Mungu ilipowadia vizuri, nilianza safari ya kurudi kijijini kwetu Shungumbweni. Nilipofika nyumbani kwetu, baba yangu pamoja na mama, rafiki na jamaa walifurahia sana kwa ajili ya kuniona. Ilikwisha kupita wiki nzima toka wanione, na walikuwa na hofu sana juu yangu, na wote walitaka niwaelezee mahali nilipokuwepo siku zote hizo nilizokuwepo sipo hapo nyumbani. Wengine walihisi mimi nimekufa, na wengine walikwisha kulia mpaka machozi yao kukauka. Basi na mimi nikawasimulia kila kitu juu ya jinsi nilivyoanza safari kuelekea baharini kwenda kuvua peke yangu, jinsi gani mtumbwi wangu ulivyopinduliwa na upepo mkali hadi nikajikuta niko katika kisiwa kidogo peke yangu, mpaka kuja kusaidiwa na wavuvi kutoka kijiji cha jirani. Lakini kamwe sikuthubutu kuelezea juu ya maajabu ya kisiwa kile, wala kuhusiana na kumwona Sharima, binti mrembo, binti Nguva. Wote walishukuru kwamba nilikuwa nimerejea nyumbani salama, lakini pia walistaajabu niliwezaje kukaa siku zote hizo pasipo kula. Na mimi niliwadanganya kwamba nilikula matunda mwituni yaliyopo katika kile kisiwa pamoja na wadudu watambao fukweni. Waliamini. Niliwadanganya, waliamini. Baada ya siku hiyo maisha yangu yaliendelea vizuri kama kawaida katika kijiji chetu cha Shungumbweni. Niliendelea na shughuli zangu za uvuvi taratibu, sikusimulia, sikusubutu kusema juu ya Sharima. Lakini kiukweli sikumsahau. Nilizidi kumkumbuka kila siku Sharima binti Nguva. Nilitamani sana kumwona tena. Nilitamani hata kutafuta tena kisiwa kile na kurejea ili nipate tu kuonana naye tena. Hakika hakika, msikilizaji, hisia za mapenzi yangu juu yake zilikuwa zimeniteka. Nilikuwa nimempenda sana. Siku nazo kamwe hazigandi, zilizidi kwenda mbele, na hatimaye nikaanza kabisa kuwa busy zaidi na shughuli zangu za uvuvi pamoja na kuchangamana na rafiki zangu pale kijijini. Mimi na rafiki zangu kama walivyokuwa vijana wengi, tulitumia muda mwingi baada ya kazi tukiwa pamoja. Tulikuwa tukipiga story mbili tatu kuhusiana na habari mbalimbali za kijijini kwetu, ama kuzungumzia masuala mazima ya mpira na kuzungumzia zaidi wasichana tuliokuwa tunawapenda. Ndizo story za mitaani kwetu. Hasa hata mimi Mr. Elnai Simulizi ungenikuta nikiwa mtaani kwetu Tandale pale. Unaweza kunikuta niko na kina Ulimwengu tunapiga story mbili tatu. Tuko na kina Gabu, kina Chilalo tunapiga story mbili tatu. Na hasa ukinikuta niko na kaka zangu Mekidira, niko na Humphrey, kaka yangu Humphrey George Mkende, tunapiga story, tutaelezeana kuhusiana na wasichana tuliowapenda sana. Na mimi kiukweli hatimaye nilitokea kabisa kumpenda binti mmoja kiukweli katika hii simulizi. Huyu binti alikuwa anaitwa Maimuna. Huyu binti alikuwa anaishi pale kijijini kwetu, na kumbe alikwisha kunipenda kitambo sana. Ikawa ni rahisi kwangu kuanzisha mahusiano naye, na hata nilianza kabisa kuona kwamba huenda siku moja nitamchumbia, nitamuoa, nitaishi naye Maimuna kabisa. Nilisadiki hivyo, nitamuoa, nitaishi naye Maimuna. Lakini japokuwa nilikwisha kumpenda kweli Maimuna, moyoni mwangu bado alikuwako Sharima, binti Nguva. Nilijiuliza sana kama huenda siku moja ikatokea kumwona tena, Lakini nafsi yangu iliniambia kwamba pengine sitoweza tena kumuona mpaka dunia itakapokwisha au mimi nitakapokufa. Hivyo nilijitahidi sana kujisaulisha juu yake na kumzingatia mpenzi wangu mpya Maimuna. Lakini kila nilipokuwa peke yangu na mimi nilikuwa namwaza sana Sharima. Ama kweli msichana yule wa ajabu alikwisha kuteka moyo wangu. Juma, mimi nilitekwa na Sharima binti Nguva. Siku ziliendelea na hali yangu ya kumkumbuka Sharima iliendelea, na hatimaye usiku mmoja nilijihisi kwamba imetosha sasa, liwalo na liwe, kwamba nitarejea tena kule kisiwani na kwenda kujaribu tena kuonana naye Sharima. Nilichoka kusubiri, nilichoka kuumia na hisia zangu. Basi bwana, nilikuwa nimetoka zangu nje, nikaenda kuchukua baiskeli yangu nyumbani kwetu, nikaelekea ufukweni moja kwa moja. Nilipofika nilikuwa nimeshuka, nikaitupa baiskeli chini, nikaanza kabisa kuzunguka huku na kule sehemu za ufukweni hapo. Nilikuwa ni kama mtu alikuwa amechanganyikiwa na akili zisizomtosha. Nilikuwa sijui nikifikiria nini, lakini kwangu jambo la kwanza kulifikiria mpaka la 10 alikuwa ni Sharima. Nilimpenda sana binti Nguva, ameziteka hisia zangu. Binti Nguva. Msikilizaji, nikiwa katika hali ile nilijikuta naanza kabisa kulitaja jina la Sharima. Nilimuita Sharima, nilimuita Sharima, mpenzi wangu uko wapi? Uko wapi Sharima? Nimekukumbuka sana. Uko wapi Sharima? Niliita moyoni, nilikuwa nimemkumbuka kweli Sharima wangu. Nilianza kiukweli kumpenda Sharima. Mara ghafla nikihisi kwamba kuna kitu kimenigusa miguuni kwangu na tena cha baridi mno. Nilipotazama sikuamini macho yangu. Nilipotazama sikuamini macho yangu. Na kumbe ilikuwa ni Sharima. Nilirukaruka kwa furaha. Nilimkumbatia Sharima. Machozi ya furaha yalinitoka kiukweli kwa kumkumbatia binti nilikuwa nampenda kwa dhati. Kwangu sikuchoka kumkumbatia, nilimbeba. Nilimbeba Sharima nikaelekea naye chini ya mti. Tuliketi hapo. Nilimwambia Sharima, Sharima mpenzi wangu, ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa umeenda wapi ule upepo ajabu ulipokuchukua? Haki ya Mungu tena, nilibaki pale pale kisiwani siku 7 Sharima. Nilikuwa sili, nilikuwa nakusubiri wewe, nilikuwa nakaa njaa. Nilikaa hapo hapo, hapo hapo. Nilikuwa nakusubiri. Nimekaa siku 7. Sharima, ulikuwa umeenda wapi Sharima?
Juma, Juma, sikia Juma, mimi nikwambie.
Naambia Sharima, nilikusubiri siku 7 sili. Usingizi kwangu mimi nilikuwa naamini utakuja tu.
Yaani ile siku upepo wa kasi ulipokuwa umenichukua, nilikuwa nimerejea majini, lakini nilikuwa na hali fulani ya dhoofu. Hivyo kwa siku nyingi sana sikuweza kurejea nchi kavu tena. Lakini sasa nimeweza kuja tena, na hivyo tutaweza kuwa pamoja tena kwa mara nyingine.
Binti aliniangalia vizuri. Nilizidi kuona uzuri wake hasa. Uso wake ulijawa na tabasamu kama nilivyokuwa nimelizoea. Alianza kuniambia kwa sauti yake nzuri na kwa midomo yake mizuri,
kiukweli Juma, nakupenda sana, na ninafahamu kwamba kwa sasa hivi una mpenzi mwingine, nalijua hilo. Lakini Juma, mimi nipo tayari kuwa na wewe hata kama itabidi niishie penzi lako na mwanamke mwingine.
Naweza kusema kwamba siko tayari kukupoteza. Mimi niko tayari kwa lolote lile.
Sharima, wewe ni mwanamke wa namna gani? Mbona wa kipekee sana? Hakika una nafasi ya kipekee sana moyoni mwangu, na ni wewe tu ndio unaotosha kwenye nafsi hiyo. Hakuna mwanamke mwingine na hata kuja kutokea mwanamke mwingine. Nilimkumbatia Sharima, machozi yalinitoka kama maji, lakini si mimi tu peke yangu, yalitutoka sote. Na kisha Sharima akaniambia,
Juma, Juma mpenzi wangu, nina masaa 48 tu ya kuwa na wewe nchi kavu. Hivyo chagua chochote utakacho, mimi nitakufanyia. Sawa eh? Chagua chochote utakachokitaka, mimi nitakifanya kwa ajili yako Juma. Maanake kiukweli mimi nakupenda sana wewe mwanaume, na nini leo nalifahamu hilo.
Basi na mimi nikafikiria, na huku akiwa ananiangalia kwa muda huo, nilianza kuyawaza nimwambie kitu gani jamani, au nimwambie kwamba mimi nataka nikuoe tu, au nimwambie kwamba nataka majumba na magari. Lakini msikilizaji, nilijikuta nikimwambia maneno mengine. Sharima, kwa usiku mmoja tu mimi nakuomba nikupeleke nyumbani kwetu.
Yaani kwamba unataka niende nyumbani kwenu? Sawa, lakini kivyovyote upendavyo. Lakini kuna maajabu nataka kukuonyesha.
Mara ghafla akaanza kusogea kutoka kwangu, na kisha aliutizama mkia wake wa samaki, na mara ghafla mkia wake wote huo ukaanza kubadilika na kugeuka miguu ya binadamu wa kawaida. Kiukweli nilikuwa nimestaajabu sana, lakini pia kwangu nilikuwa ni mtu mwenye furaha sana kwa sababu nilikuwa nampenda. Kwa pamoja tuko tumetoka tulipokuwepo, tukatembea hadi nilipokuwa nimeiweka basikeli yangu. Nilimpakia kwenye kiti cha nyuma, nikaanza kabisa kuendesha na kurudi nyumbani kwetu. Usiku ule katika basikeli, msikilizaji, mimi pamoja na Sharima, hakika nilihisi niko peponi. Upepo wa bahari ulikuwa unatupiga vizuri. Sharima alichukua mikono yake na kunikumbatia tokea mgongoni, akapitisha tumboni kwangu. Alikuwa ananukia vizuri huyu binti. Nywele zake zilikuwa zikipeperushwa na upepo. Shepu yake ilionekana vizuri kiukweli, msikilizaji, laiti kama ungemwona Sharima. Usingekuwa na chochote cha kuniambia. Sasa tulipokuwepo pale, mara ghafla kaanza kuniimbia wimbo wa mahaba katika sikio langu.
Nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi kwetu pamoja.
Alianza kuniimbia wimbo eti kwamba siku niliyokuona moyo wangu ulishtuka sana, na kujua moyo wangu kwako umefika. Niliimbiwa nyimbo nzuri. Sitomtaja msanii huyu kama mwanzo nilivyoanza kuimba, unaweza kumkumbuka na kumjua, basi utamtaja ndani ya kilindi cha moyo wako. Ana macho mazuri, ana kiuno kizuri huyo msanii. Kama utamfahamu, mimi Mr. L9 nimekupa swali hilo. Kiukweli msikilizaji, wimbo nao ulikuwa na miujiza mingi sana kwangu. Mara ghafla vinanda pamoja na magita vilianza kusikika, vilikwisha kuanza kuambatana na wimbo huo. Nikajikuta eti nimesimamisha baskeli. Mara ghafla, katika hali isiyoelezeka, walitokea wasichana wa ajabu wawili, na tena waliokuwa wakicheza wimbo huo aliokuwa akiuimba Sharima. Lakini pia naye Sharima alishuka katika baskeli na kuanza kucheza wimbo huo, na tena akianza kuniangalia na kuniimbia, akaniambia,
Nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby.
Nikaanza kusikia kwamba kama ni vinanda vile vya Kalnao, zile za Kuch Kuch Hota Hai.
Hakika kwangu ilikuwa ni usiku wa furaha kabisa. Baada ya Sharima kunionyesha show yake vizuri ya kucheza, tulipanda tena baskeli na kuelekea nyumbani. Tukawa tumetembea kwa umbali mrefu kidogo na tukawa tumefika nyumbani kwa usiku ule. Nilimwambia Sharima, Sharima, karibu mpenzi wangu, jisikie upo nyumbani kabisa, jiachilie. Basi naye akawa amesimama na huku akiwa ananiangalia machoni kwangu kiukweli huyu binti. Na taratibu alisogea hadi karibu yangu, akanisukuma nikajikuta nimeangukia katika kitanda. Nikajiinua taratibu nikaketi, nilimtizama. Naye akaanza kunifuata hapo kitandani, na huku akizidi kunitazama kimahaba akawa amenifikia. Akaichukua mikono yake akaanza kufungua vifungo vya shati langu lilokuwa nimelivaa. Akanivua shati hilo. Kiukweli sikumzuia, nilimwacha afanye anachokitaka Sharima. Alipomaliza kunivua shati langu akawa amelirusha huko chini kabisa kitandani. Akanisogelea karibu yangu zaidi, akaweka midomo yake kifuani kwangu. Alitoa ulimi akaanza kunilambalamba kifuani kwangu, alinipapasa nywele za kifuani. Alipomaliza alichokuwa nakifanya kwa muda ule, alijiinua na kujipakatisha katika mapaja yangu. Akakiweka kifua chake chenye mvuto kabisa usoni kwangu, na mimi nilichukua sheria mikononi kwangu, nilimshika vizuri kiuno. Baada ya hapo nilijikuta kabisa nikimaliza nguo zake zote alizokuwa amezivaa katika mwili wake. Nilimvuta kwangu na kisha tukabiringishana huko katika kitanda cha kulalia. Baada ya yote hayo tuliyafanya aliyokuwepo, tumevunja kabisa amri za sita. Baada ya hapo tukaelekea kabisa bafuni, tulienda kuogeshana kimahaba. Tuliporejea tulijifunika shuka tukapumzika. Kwa usiku wote huo nilikuwa nikimuota tu binti Sharima. Na asubuhi ilipofika nilitoka chumbani kwangu nikaelekea jikoni, ambapo huko nilienda kumwandalia chai na kifungua kinywa. Nikawa nimemaliza kukiandaa, nikarejea, nikamletea chakula chumbani nikamwamsha. Aliamka mrembo wangu akaanza kula. Siku hiyo msikilizaji, niliitumia ndani kwangu tu, na tena tuko chumbani. Na kwa bahati nzuri mama yangu alielekea katika shughuli ya ndugu yake huko Mkuranga, kulikuwa kuna sherehe ya harusi. Baba yangu naye alikuwa amesafiri kuelekea Dar es Salaam. Hivi nyumba yote tulikuwa wawili tu, mimi pamoja na kipenzi changu Sharima. Tuliitumia siku ile vizuri kupeana mahaba hadi siku ile ikawa imepita. Kesho yake vizuri majira asubuhi, mimi pamoja na Sharima tulikuwa bado tumelala kwa uchovu mzito. Mara ghafla mlango ulianza kugongwa, nikawa nimeshtuka. Kwa maana kwangu nilikuwa nimetarajia kwamba wazazi wangu watarejea mchana wa siku hiyo na sio alfajiri kama hivyo. Na taratibu nikawa nimeenda kufungua mlango, na mara nikamwona Maimuna kipenzi changu yule mwingine ndiye alikuwa anagonga mlango. Basi akawa amesimama mlangoni na kuwa amejifunika mtandio kichwani. Na kabla eti sijamkaribisha, Maimuna aliingia ndani kwa nguvu na kwenda moja kwa moja kuketi katika kochi. Na tena akiendelea kunitazama, na huku mtandio wake akawa ameuvua na kutupa katika kochi.
Hivi Juma, tuna siku ngapi kama unavyojua kabisa tujakutana mimi na wewe? Haujanitafuta? Eh? Juma, nakuuliza tuna siku ngapi?
Sasa kwa nini nikikuuliza tuna siku ngapi?
Tuna siku tatu Juma, haujanitafuta. Eh? Yaani usiku wa kuamkia leo kiukweli mimi nimeshindwa kabisa kulala. Sikudanganyi Juma. Mimi nibidi tu nidamke asubuhi kuja huku kwako. Kujua ni kwa nini hasa hautaki hata kunijulia hali. Au kuna tatizo ambalo mimi labda nimekufanyia hautaki hata kuniambia, si uniambie tu.
Kwa kweli nilikuwa sina hamu hata kumjibu Maimuna wala kukaa naye na kuzungumza chochote kile.
Lakini pia ajabu, sikumfukuza. Nilikaa pembeni yake nikaanza kusikiliza kila alichokuwa akiniambia, hasa akilalamika jinsi ambavyo nimeonyesha eti kutokumjali kwa siku kadhaa zilizopita. Niliendelea kukaa kwenye kiti hicho nikimwangalia tu Maimuna akiendelea kulalama juu yangu. Alipomaliza mpaka alichoka mwenyewe na kuamua kabisa kuniaga na kusema,
Mimi naenda. Baadaye tutaonana tena, sawa eh?
Alipomaliza kuniaga alisimama na kutoka na kuanza kuondoka. Nami nikainuka nikafunga mlango kwa komeo, nikatia kizingiti, hakuna mtu kuingia wala kutoka. Baada ya muda Maimuna kuondoka, nikawa nimerejea chumbani alipokuwepo Sharima, kipenzi changu yule niliyempenda sana. Nikamuona bwana akiwa ameketi kitandani akinitizama tu. Nikajikuta nikisogea mbele yake. Nikafika, nikapiga magoti yangu nikaanza kumwomba msamaha. Nilikuwa sina namna, nilimpenda sana huyu Sharima. Sharima, nakuomba nisamehe sana mpenzi wangu, nakupenda sana. Nakuomba nisamehe. Kama uwepo wa Maimuna ulikukwaza alipokuja nyumbani bila taarifa, nakuomba nisamehe. Nakuomba nisamehe, nakupenda sana. Naam, Sharima alinyanyua mkono wa kulia na kisha kuweka usoni kwangu akiniangalia sana na kuniambia,
Juma mpenzi wangu, mimi nimeshakwambia kwamba niko tayari kwa lolote lile, mradi tu kitu cha kwanza, mimi hapa Sharima niwe na wewe, na ninafahamu kwamba uko katika mahusiano na huyo mwanamke mwingine. Yaani nalijua hili kwamba huyo ndo mwanamke wako, lakini kwangu mimi halina hata shida yoyote. Sawa Juma? Sogea karibu nikukumbatie mpenzi wangu. Sogea.
Alinikumbatia Sharima. Wakati Sharima akiwa amenikumbatia, mara akaanza kutetemeka kana kwamba alikuwa akihisi baridi nzito au baridi kali kweli kweli. Nilishtuka nikimtizama. Akaniangalia machoni kwangu na huku macho yake akiwa na hofu nzito. Lakini kwangu nikiwa bado sielewi kilichokuwa kinamtokea. Mara akaanza kuniambia kwamba,
Juma, tumechelewa. Nadhani nilipaswa niwe nimeshaondoka mahali hapa. Nirudi zangu baharini, miguu yangu sasa hivi itabadilika na kuwa mkia tena wa samaki. Oh Mungu wangu.
Muda huo usoni kwa mwanamke wangu palionyesha kuwa alikuwa ni binti mwenye hofu sana. Alihofia miguu kubadilika na kuwa mkia wa samaki kwa muda huo. Lakini kwa wakati huo ilikuwa ni lazima kumrudisha Sharima kule baharini kabla miguu yake haijabadilika. Lilikuwa si ombi bali ni lazima kutokea kitu kama hicho. Lakini kabla ya kufanya jitihada zozote za kumtoa Sharima humo ndani kwetu na kumrudisha kule baharini, hali ya Sharima ilizidi kabisa kwa mbana kuzidi kunyong'onyea. Mara ghafla kweli miguu yake ilianza kubadilika taratibu na kugeuka kuwa mkia wa samaki. Na kweli baada ya muda kidogo mrefu ilibadilika yote ikawa mkia. Nilibaki kabisa na mtazama nisijue mimi nafanyaje. Sharima alilala kitandani akiwa na mkia wa samaki. Mkia ulikuwa ni mkubwa sana, mkia uliozidi urefu wa kitanda changu, na tena ukiwa unacheza na kuangusha baadhi ya vitu vilivyokuwepo karibu kabisa na kitanda changu pale chumbani. Nikawa nimeshikwa na hofu kubwa. Nikaanza kuwaza, kwa asubuhi hii nitawezaje kumtoa ndani kwangu mpaka baharini pasipo kuonekana. Nikabaki nikaendelea kumtazama Sharima, naye akaendelea kunitazama. Machoni kwake alitoa machozi, alikadhalika nguvu zikiwa zinaendelea kabisa kumuisha. Sharima akiwa katika hali yake ya unguva, hakuwa na uwezo kabisa wa kuishi nchi kavu kwa muda mrefu. Angeweza kufa. Sasa akifa nitamtoa wapi Sharima mwingine? Nilijikuta nazunguka mule chumbani nikiwaza sana, nitafanyaje kumtoa Sharima mule chumbani kwangu na kumfikisha kule baharini kwa haraka.
Mara ghafla akili yangu ikaniambia kwamba hebu mweke ndani ya gunia na umbebe kwenye basikeli umpeleke baharini haraka sana. Nikasema ni kweli. Nikafikiria nikasema ni kweli. Mara moja nikawa nimetoka chumbani nikaelekea sebuleni, nikafungua mlango kwa haraka haraka. Nikakimbilia katika chumba cha nje kilichotumiwa kabisa kama store ya hapo nyumbani kwetu. Nikachukua moja ya magunia yaliyokuwa yamehifadhiwa kwa lengo la kuja kutumika kuhifadhia labda mazao shambani. Na mbio kweli kweli nikawa nimerudi ndani hadi chumbani kwangu. Nikamfikia Sharima kitandani. Nikaanza kumvisha gunia kutoka kichwani. Na nikagundua kwamba alikuweza kumtosha mwili wake wote kuanzia juu mpaka katika mkia wa samaki wote. Sehemu kubwa ya mkia wake haikuingia katika gunia. Nikawaza kwamba nahitaji gunia lingine nimfunike kuanzia katika mkia ili kuufunika kabisa mwili wake wote. Laiti kama ungeniona msikilizaji. Laiti kama ungeniona. Laiti kama ungeniona. Nilikuwa ni kama mtu nilisababisha kifo cha mtu pasipo kutegemea. Nikawa nimembeba hadi sebuleni nikamweka chini. Na mbio mbio kweli nikawa nimetoka nje tena nikaelekea kule kule store kuchukua gunia lingine tena la pili. Moyo wangu ulikuwa unaenda mbio. Ulikuwa unaenda mbio si kawaida. Nilikuwa nakimbizana na muda. Sharima aliendelea kabisa kuishiwa nguvu kadri muda ulivyozidi kabisa kwenda. Lakini nikaanza kuwaza nitakuja kumpoteza kipenzi changu Sharima. Kadri muda unavyozidi kwenda atapotea katika uso wa dunia. Nifanyaje? Nifanyaje? Niko nimerejea haraka haraka nikiwa na gunia langu la pili. Nikataka kuanza kumvisha Sharima, mara ghafla tu nikasikia sauti ikiita kutoka nje. Ilikuwa ni sauti ya Maimuna, yule mwanamke aliyetoka muda sio mrefu hapa kwangu.
We Juma, Juma, nimesahau mtandio wangu katika kochi na nimeufuata sasa hivi.
Muda huo alikuwa amerejea kufuata mtandio wake na alikuwa anapandisha baraza ya mbele kabisa pale nyumbani kwetu. Akishapita pale baraza la mbele ndipo aweze kuingia ndani, lakini mbaya zaidi mlango ulikuwa wazi. Nikawa nimerudisha macho yangu katika kochi na kweli bwana nikawa nimeuona huo mtandio wa Maimuna ukiwa uko hapo, na alikuwa ameusahau kabisa mahali hapo katika kochi. Na mara moja nikawa nimeangusha gunia nililokuwa nimelishika katika mkono wangu. Nikawahi katika kochi nichukue mtandio wa Maimuna kwa haraka tu, kwa lengo tu la kumwahi Maimuna kabla hajaingia nyumbani kwetu, asije kumuona Shamira akiwa yuko katika gunia na huko mkia wake ukiwa wa samaki ukionekana. Ile nafika mlangoni tu, na kumbe Maimuna alikwisha kuweka mguu mmoja ndani kabisa nyumbani kwetu na kichwa chake amekwisha kukiingiza. Nikamsimamisha nikamwambia, msubiri kwanza. Nilidaka mlango kwa nguvu nikamzuia kuingia ndani. Kiukweli Maimuna aliona mbona kama ni jambo la ajabu sana la mimi kumzuia kuingia ndani. Haijawahi kuwa hivyo wala haikuwahi kuwa kawaida. Si yangu si yake. Mara moja akawa amenitupia macho usoni kwangu akaniuliza, hivi
we Juma, una shida gani labda? Kwa nini hizi siku mbili tatu umekuwa wa ajabu sana wewe? Humu ndani kuna kitu gani ambacho hautaki mimi kuingia ndani?
Niliuchukua mtandio wake nikamshikisha mkononi kwa lazima tu, nikamwambia bwana, nakuomba usiingie ndani. Nilimzuia asiendelee kuingia ndani. Lakini kwa sababu Maimuna alikuwa na asili ya ubishi, alihakikisha anachungulia ndani ili kuona kuna kitu gani. Na kweli Maimuna alifanikiwa. Aliona mkia wa samaki umetokeza kwenye gunia. Alinitizama.
We Juma, yule si samaki kwenye gunia wewe? Sasa mbona kama yuko sebuleni kwako? Na ni samaki gani huyu, mbona mkubwa kiasi hichi?
Sikutaka kulumbana naye zaidi, nikamkazia uso wangu, nikamsukuma nikatoka nje, na huku nikiwa kabisa narudisha mlango kwa nguvu kabisa.
Kaza kama kuzozana. Mimi nasukuma kwenda nje, yeye anasukuma kurudi ndani. Kasema huyu mwanamke ana shida gani huyu? Lakini mara ghafla nikawa nimetoka nje. Nikamwomba Maimuna, nakuomba ondoka nyumbani, nitakutafuta baadaye, na kwamba yule samaki uliyemuona kuna mahali natakiwa mimi nimpeleke sasa hivi. Sawa? Hatuelekee huko. Nilifanya hivyo msikilizaji, na huku nikimuongoza njia kuelekea nyumbani kwao aende, na huku nikimsisitiza kwamba nitamtafuta tena baadaye tuzungumze kiundani zaidi, hasa mapenzi yetu jinsi yalivyo na malengo yetu ya mimi kuwa mume wake naye kuwa mke wangu wa baadaye. Ilikuwa ni kishingo upande tu msikilizaji. Maimuna naye alikubali na akaondoka, na huku usoni ama uso wake ukionyesha kuwa na maswali mengi sana lukuki juu ya kitu kile alichokiona sebuleni kwetu, na kudai kwamba eti ni samaki mkubwa aliyewahi kumuona kabisa katika maisha yake, hakuwahi kumuona hapo kabla. Na ni kweli msikilizaji, hata wewe ungenifuma ungesema kwamba ni samaki mkubwa uliyewahi kabisa kumuona, ungetamani kujua ndio ukubwa wake huo, ungetamani uniambie, hebu mfunue tumuone mpaka kichwani. Ase. Basi baada ya Maimuna kuondoka pale nyumbani, nikawa nimerejea ndani kwetu, nikamvalisha Sharima lile gunia la pili, kuanzia sasa huko miguuni au kwenye mkia kabisa. Na kweli nilikuwa nimefanikiwa. Sasa mwili wake wote haukuonekana, ulikuwa ndani ya magunia tu. Mbio mbio nilikuwa nimembeba nikatoka naye nje. Hadi nilipokuwa nimepaki baiskeli nilikuwa nimempakia katika bomba la mbele. Nikaanza kuendesha mbio mbio kuelekea baharini. Msikilizaji, nisije kusema kwamba bomba la mbele ukaanza kuimba nyimbo ile ya Bwana Mbosso yule, penzi letu basi kelika bomba la mbele. Hapana, lakini nilifanya hivyo tu ili kumwaisha baharini kabla muda wake wa kuishi haujafika tamati. Lakini pia kwa kuwa sikutaka kuonekana kwa watu wengi ambao pengine wangeniuliza ama wangejiuliza ni kitu gani ambacho nimekibeba na pengine wangenisimamisha, niliamua kupita njia ambayo haikuwa na watu wengi sana kwa majira ya asubuhi ili tu kufika baharini. Na kweli mbio mbio nikawa naendesha basikeli kuelekea ufukweni. Mara ghafla nilipofika mahali fulani hivi kwenye kichaka cha miti mingi ya mnazi, nilishtukia kitu kizito kama kimenipiga mgongoni. Kiliponipiga mgongoni, nikajikuta naanguka kutoka kwenye basikeli. Kwa hiyo basikeli pamoja na Sharima na wao waliangukia upande wa pili. Nilipotazama niligundua kwamba nilikuwa nimetupiwa jiwe. Mara vijana wawili niliwaona wakitoka katika vichaka na kunifuata nilipokuwepo pale. Usoni walikuwa wamejifunga vitambaa vyeusi, hivyo kwangu sikuweza kuwatambua. Mara moja nikagundua kwamba hawa vijana ni wakabaji, na nilikuwa nimeingia katika anga zao, maana ile njia kweli niliyoipita haina watu wengi, lakini pia ile njia ilikuwa na sifa ukabaji, yaani watu kukukaba katika njia hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida. Kiukweli wale vijana walinifikia pale nilipokuwa nimeanguka, wakaanza kunipiga mkwara. Wa, hii umebeba nini katika gunia? Umebeba mali nini? Hii ni mali yetu sasa. Wakaanza kulazimisha mali yenu, mali yenu. Na walitaka kunipora Shamira wangu aliyekuwa kwenye magunia mawili, wakidhani kwamba ni mali. Sasa mmoja wa wale vijana alianza kuubeba mwili wa Shamira uliokuwa katika gunia. Nilijikuta nikipata nguvu za ajabu sana msikilizaji. Niliinuka nikamrusha mmoja ngumi moja nzito ya uso. Ilipompata vizuri, naye hakukubali. Alichukua mkono wake na kunirushia na mimi ngumi moja nzito ya usoni. Lakini ilikuwa kidogo tu nianguke. Nilijikaza, sikuanguka. Na kwa haraka nikawa nimesogea kwa yule mtu aliyekuwa amembeba Shamira. Nikaanza kumvuta asiondoke naye. Nikasema hapa hautoweza kutokomea naye. Hutoweza kupiga hatua na Shamira ukapotea naye. Nampenda sana huyo mwanamke. Yule jamaa nilikuwa nimerushana naye ngumi Akawa amenikamata vizuri sehemu za mgongoni, akaanza kunizuia eti nisimvute yule mwenzake. Na aliinua mkono wake na kunipa makofi kama matatu hivi sitokuja kuyasahau, na kunifanya nione kama nyota nyota na giza giza zikitawala katika uso wangu, hasa maeneo machoni. Lakini nami sikumwachia mwenzao, sikutaka aondoke na kipenzi changu Shamira. Nilisema liwalo na liwe, niko radhi nife, lakini mkono wangu simwachie Shamira. Sasa yule aliyekuwa amebeba Shamira naye akawa ameishiwa nguvu, akaniangukia. Basi tukawa tumeanguka chini pamoja, na huko magunia niliyokuwa nimemweka Shamira nayo yakituangukia. Basi tukawa tunabiringishana mahali pale, nikitumia kila nguvu pamoja na silaha yangu ya mwili, hadi meno nilikuwa nimetumia kabisa kumng'ata yule mhalifu amwachie Shamira. La haula, yale magunia niliyokuwa nimemvisha Shamira, na kumbe alikuwa amemvuka wakati akiwa ameanguka chini. Mkia wake wote ulitoka nje na sehemu ya kiwiliwili chake cha binadamu pia ulionekana. Yule jamaa aliyekuwa ananipiga ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kuona vizuri ule mwili wa Shamira, kwa sababu alikuwa amesimama. Mara akampigia mwenzake kelele, "Oya, oya, oya, oya mwanangu, huyu jamaa mwanangu kwenye magunia yake ameweka samaki mtu kudadadeki. Oya, oya, oya." Msikilizaji, papo hapo nikagundua kwamba siri yangu ya kuwa na samaki mtu mule katika magunia ilikuwa imevuja. Yule jamaa niliyekuwa nikishindana naye pale chini alijiinua haraka haraka mara ghafla kutazama mwenzake alichokuwa anamwambia, naye akaona ni ukweli kabisa kwamba yule alikuwa ni samaki mtu aliyekuwa pale chini. Ah, oa ebane, kweli mwanangu huyu samaki mtu. Huyu mwana anabeba viumbe vya ajabu mwanangu katika baskeli. Oya. Oa sio poa. Watu walikuwa wameshtushwa na kile walichokiona. Waliogopa. Walidhani ni kitu cha kuogofya sana kuhusiana na samaki mtu. Mara mbio akaanza kuzitimua. Walikimbia na kuniacha nikiwa hoi bin tabani, nikiwa nimekaa chini nikiwatazama.